Na mtu asije kutuambia ati yeye ndiye kingpin wa mlima. Si ndiye alikuwa anasema kura ya Mbeere ni yake? Watu ya Mbeere walimwambia mchana, walimwambia peupe, no, kwenda kabisa, si ndio hiyo? We must liberate ourselves as a people of Mt. Kenya East, and the time of liberating ourselves is now. Is now. Because Riggy G, he has organized hatred against a government which is helping us, ati tumufuate. Hatutaitikia. Mwana hii? Tuko na serikali na tuko na rais ambao anatusikiza. Kama wewe Riggy G na watu yako mnataka ukaa nje ya serikali, mkae nje ya serikali. Lakini sisi watu wa Meru, wa Embu, wa Tharaka Nithi, tutakaa ndani ya hii serikali na tutakaa ndani ya serikali ambayo inakuja. Mwalimu Murambigwa hii? It can't be ati serikali imeharibika when we have a deputy president who is heartbeat away to presidency, our neighbor from Tharaka. Sasa hii ndio serikali imeharibika. We supported Kenyatta 1, we supported Kibaki, we supported Kenyatta 2. Na tu complain. Na wakati tuko na mmoja wetu, our neighbor, our brother, our son, who 2032 tutasukuma yeye akuwe rais wa Jamhuri ya Kenya. Ndio watu wengine na hapa wanatuambia ati tutoke ndani ya serikali, serikali ni mbaya, William Ruto ni mbaya. Tunawaambia hata kama ni mlima tutaikata mara mbili, tupate title deed yetu ya Mt. Kenya East na wao wakae na title deed yao ya Mt. Kenya West. Mnanielewa? Yes. It can't be. Mimi nilikuwa mtoto, nilikuwa tunasoma Biblia ya Kikuyu. Mimi sio Mkikuyu. Mimi nilikuwa mtoto, nilikuwa nafundishwa mother tongue ya Kikuyu. Mimi sio Mkikuyu. Those are historical injustices ambazo zimefanyiwa watu ya Meru, watu ya Embu, watu ya Tharaka Nithi na wa Kikuyu. I will say that mchana peupe. Mnanielewa?